Yusuf Diwan Online TV.
Umekujia mkono wa Idi, yani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha, uregevu umekwisha kikomo, ukakamavu uchukue nafasi yake. Mimi sipendi uzembe na ulegevu tena, napenda ukakamavu na uimara zaidi. Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo.
0748 86 97 33 na 06 59 86 97 34.
Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa vipindi vyetu bora kabisa, leo ni siku nyingine tena na wakati mwingine, ni kualike kwa mara nyingine, karibu sana katika kipindi chetu hichi, na kubwa ni kwenda kuangazia moja katika silaha ambayo madhubuti mno tumewahi kuitumia katika safari yetu ya mbali, lakini kwa bahati mbaya sana ni kwamba hatujawahi kuwauzia silaha hii, haswa kwa wale watu ambao ni viburi, yani wamedhulumu haki ya mtu, pesa ya mtu, eneo la mtu, nyumba ya mtu, shamba ya mtu, ama kuna mtu tayari amemdhulumu mtu miongoni mwa sehemu ya mali yake, lakini bado anaonyesha jeuri na kuonesha kwamba utamfanya nini, na kweli anaona kwamba cha kufanywa hakuna. Lakini mimi nikwambieni kwamba leo nataka nikupenyezeni silaha madhubuti sana. Huyo anayesema hakuna cha kumfanya, cha kumfanya kipo, lakini tu bahati mbaya sana wamekuwa mashehe wengi wakiambiwa bwana cha kufanya tutafanya, na kweli wakifanya na hamna kinachoonekana kilichofanywa. Lakini mimi nikwambieni tu kwamba leo nataka niwauzieni silaha hii ambayo mtu mmoja pekee katika ardhi ya mbali, ye alidhulumiwa pesa zake, akadhulumiwa na ardhi yake, na bado yule aliyemdhulumu bado akawa ni jeuri, kiburi, na akionyesha fanya chochote na hakuna kinachoonekana chochote, tutabadilisha chochote kutokana na kile ambacho alichoweza kumdhulumu mtu huyu. Lakini kibaya zaidi akaenda mbali akasema hakuna yoyote anayeweza kumfanya chochote.
Chochote.
Sasa mimi nikwambie, tutaungana naye Saidina Daktari Sheikh Yusuf الغزالي akatueleze hicho cha kumfanya chochote kipo, ama tunaenda sambamba na huyu mtu kulingana na namna ambavyo yeye wengi katika watu majeuri na haswa wale wenye asili ya kudhulumu dhulumu, wenye asili ya kutapeli tapeli mali za watu. Je, cha kumfanya kipo? Mimi binafsi nilikiona. Je, wewe unaweza kuamini kipo? Swali la msingi ni kwa nalo, na majibu yanapatikana hapa hapa punde tu baada ya kwenda katika taratibu unaofuata. Muda huu ni salamu, na kisha baadaye tutakwenda tukaangazie moja katika silaha adhimu na nzito sana. Kama utaipata basi huyo ambaye anayedai kwamba cha kumfanya hakipo atakiona mchana kweupe, jua likiwa linawaka. Muda huu ni salam. Daktari Saidna Sheikh Yusuf الغزالي, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya Allah, ya Allah. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, hali gani daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele na nishati ya kutosha, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam, alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, bila shaka unaweza kuona namna ambavyo nishati alionayo Daktari Saidna Sheikh Yusuf الغزالي ni kubwa sana, na kubwa ni kwenda kukupa wewe ambaye unatufuatilia kipindi hichi na wakati huu silaha ambayo yoyote aliye kiburi na jeuri lakini amekudhulumu sehemu ya haki yako, iwe haki ya mali, iwe haki ya pesa, iwe haki ya eneo, iwe haki ya ardhi, iwe haki ya majumba na vingine vingi ambavyo vinakuhusu kuwa ni haki yako, unakwenda kupewa silaha moja madhubuti, awe atakavyokuwa jeuri kwa atakavyokuwa, lakini mimi nakuuzia silaha hii, twende pamoja, uende ukamalize huyu ambaye alifanya yeye ni bingwa na kiburi na jeuri, anaweza kukulipa haraka iwezekanavyo, tena si kwa anatakiwa kulipe na nidhamu ishike mahala pake, maanake mkono wa nidhamu uwe mbele yako, lakini pia uone namna ambavyo silaha hii ilivyo na utendaji bora tena wenye kushangaza, tena ushangazaji wa hali ya juu mno. Mimi nimeona, lakini wewe najua utakuwa haujapata fursa hiyo. Twende pamoja. Daktari Saidna Sheikh Yusuf الغزالي, Moja ya safari yetu ambayo tuliwahi kusafiri, tulikwenda kwa tukio ambalo la mtu ndugu yetu alidhulumiwa sehemu ya pesa zake, lakini pia na sehemu ya ardhi yake, na kubwa aliyemdhulumu bado anaendelea kumuonesha yeye ni jeuri kiasi na anatamba na kudai kwamba hana chochote cha kumfanya, lakini pia hamlipi na wala hawezi kumpa kwa sababu yeye anajiamini shababi kweli kweli.
Ya Allah, Sah. Sahih. Naam. Yake sahih. Anatamba.
Lakini sasa basi tukapata fursa ya kusafiri, tukaenda kwa maelezo hayo, lakini sasa tukaenda kupata moja ya silaha binafsi kwa mara ya kwanza nimeiona pale.
Sahih. Sah. Sahih.
Nataka silaha hii tuwauzie ndugu zetu, familia yetu, jamaa zetu, lakini pia na jamii kwa ujumla, namna ya kuweza kwenda nao jino kwa jino hawa majeuri na viburi waliozoea kudhulumu na kutapeli watu.
Sahih. Sahih. Kuitumia. Sah.
Nini bakora hiyo? Ni ipi silaha hiyo tunaweza kuitumia ili haraka iwezekanavyo kibri huyu basi awe mdogo na haki ya watu iweze kurejea?
Sah. Sah. Naam, Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah.
Ilmu hizi ndizo ambazo zilizowafanya mashekhe zetu wakawa watu na nusu.
Ala.
Zamani ilikuwa ni ngumu sana kwa mtu from nowhere, katoka tu huko alikotoka, anakuja anaingia kwa shekhe, anaiba, anaondoka zake. Ilikuwa ni kitu kigumu sana.
Kigumu sana, sahihi.
Au ana uwezo wa kutoka huko alikotoka, anakuja anadhulumu eneo la mtu, na hasa akajua kabisa huyu mtu ana mahusiano ya kiundugu au kiukoo au kiukaribu tu na shekhe fulani. Ilikuwa ni ngumu sana.
Kitu kigumu sana. Sahihi.
Lakini leo shekhe mwenyewe ndo anaibiwa, tena sio kuibiwa tu, anachukuliwa na mke wake kabisa, na watu wanapita naye we na kejeli na matusi na mfano wa hayo.
Anaanza anaibiwa, anadhulumu, matusi.
Hii inaonekana kwamba watu maarifa wameyatupa, wameyaacha, na sio bahati mbaya shekhe, ni kwa sababu limechomekwa genge la watu kuja kuzipiga vita ilmu hizi kwa kuzipa majina mabaya mabaya.
Ameacha.
Utasikia ni uchawi huo, uchawi, uchawi. Hivi kuna uchawi unaweza ukatumia Qur'an?
Hapana,
Qur'ani ikawa ndo uchawi wenyewe.
hapana,
Sasa watu wanapandikizwa hivyo kwamba uchawi, uchawi, uchawi. Sio kweli shekhe, maneno ya uongo tu.
maneno ya uongo tu.
Sasa ndio maana wamekuwa wepesi kabisa. Sasa tazama hawa ambao tulitaraji kwamba wao ndio wacha Mungu, ambapo wapo karibu na nani?
Hapo karibu
Na Mungu kwa madai yao.
na Mwenyezi Mungu.
Sasa maana ni madai, sio ukweli. Tulitaraji hawa sasa wakiwa wakiomba dua ndio inakuwa mustajaba zaidi, kwa sababu wao wapo katika haki, lakini kadhalika wao wapo wanafata utaratibu ule wa Mwenyezi Mungu kwa madai yao. Lakini ndo hao ambao tunaona katika watu wepesi kuliko wepesi duniani. Hakuna kama hao wanaodai. Ishara inayotupa wazi kabisa kumbe haya ni nini? Ni madai na sio ukweli namna ulivyo.
Ni madai ulivyo sahihi.
Ikhwani, ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wasallama anatuambia ogopa sana dua ya mtu mwenye kudhulumiwa, kwa sababu dua hiyo haina kiziwizi, haina pazia baina ya dua hiyo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, Allahu alayhi wasallam.
Sasa swali la msingi ni wangapi wanadhulumiwa humu?
Wengi tu
Hawaombi dua, matokeo wanapata?
wanaomba, hakuna
Maana yake hawajui zile taratibu za kuomba kutokana na zile dhulma waliofanyiwa na hao watu. Mwisho wa siku wanajifariji tu, basi nitalipwa na Mungu akhera.
maanake kwa lugha
Yaani kasahau kama hii hadithi inaelezea habari za wapi? Za duniani.
za duniani. Lakini sasa shekhe, kwa maana hiyo Mtume akasema, lakini kunaonekana pazia haipo kwa wenye taaluma ya kile wanachokifanya kwa taratibu zake.
Tayib. Sahih. Umenielewa vizuri sana al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan. Pazia ya dua ya mwenye kudhulumiwa na Mwenyezi Mungu ipo, ila pazia ya dua na mwenye kudhulumiwa kwa Mwenyezi Mungu haipo. Ni kwa mtu anayejua kupita katika zile njia zenyewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa leo kuna mtu ambaye amefanya jeuri. Tulipata safari sisi kutoka hapa kwenda katika ardhi Ya nje ya nchi yetu hii ya Tanzania. Sikwambii wapi kwa sababu kuna watu ni mabingwa wa kutafiti tafiti na kujua ni mahala fulani, kwa sababu huu mkasa pia umekaa vibaya.
Ya kutafiti. Sahihi.
Sasa kuna mtu mmoja yeye ni mkubwa sana katika nchi hiyo, akatumia ule ukubwa wake kumdhulumu mtu dhalili. Kamdhulumu yule bwana pesa zake, kamdhulumu na ardhi yake. Alafu anamwambia mimi ndio mwenye mamlaka hapa, huna cha kunifanya, huna pa kunipeleka, na sikupi hiyo pesa na ardhi hii naichukua na huna cha kunifanya.
Nole.
Yule bwana akijitazama uwezo wake na uwezo wa huyu ambaye anayepambana naye ni baina ya mbingu na ardhi. Akaona dah, mali yangu nimepoteza na ardhi yangu nayo inapotea sasa kwa utaratibu huu, na cha kumfanya kweli sina zaidi ya maneno.
Imepotea. Sina.
Wao wanasema namwachia Mungu, namwachia Mungu.
Mungu hakuna hiyo.
Haya basi, yule bwana katika kuhangaika huku na kule akawa ameingia siku moja katika chaneli yetu, katupata. Baada ya kutupata pale, akatuhadithia habari jinsi ilivyo. Tukamwambia basi tunaweza kulifanya hili jambo. Akasema, shekhe, mimi nafsi yangu inaona raha sana kama utakuja hapa, mimi niko tayari kufanya maandalizi ya wewe kufika katika ardhi hii. Kama basi inshallah hakuna shaka, lakini mimi huwa nasafiri na timu yangu ya watu watatu, mimi ninakuwa mtu wa nne.
Sahihi.
Yule bana akasema, shekhe, mwenye shida ni mimi. Kwa kuwa mwenye shida ni mimi, naweza nikapambana nihakikishe hao watu wanne mnakuja hapa katika ardhi hii.
Sahihi.
Na kweli yule bwana alifanya utaratibu, tukatuma kopi zetu za pasipoti, akafanya utaratibu, tukaenda katika ardhi ile. Kufika pale tukamwambia, huyu mtu ndo kakufanyia jeuri? Akasema naam. Kabasi inshallah sisi tunajua dawa ya jeuri hii, tunaweza kuimaliza mara moja biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Jeuri. Pamoja. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Na kitabu ambacho tulichokwenda nacho chenye kutuongoza ni hiki hapa. Hiki kitabu kinaitwa Mujarrabatu Dairabi Alkabir. Mujarrabatu Ad-Dairabi Alkabir, ambacho kitabu hiki taalif kimetungwa na Al-Alimu Al-Allama Al-Sheikh Ahmad Ad-Dairabi. Ndicho kilichotupa mwongozo wa kumaliza mgogoro wa ndugu yetu huyu.
Wa kitu sahihi.
Ilikuwaje? Twende sambamba. Sasa sikiliza, ndio nakupa taaluma na nakupa silaha ambayo kama alivyosema Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwani, tunakuuzia silaha kwa bei ya bure kabisa, ambayo wewe unaweza kuitumia kwa mtu ambaye anayekudhulumu, lakini kadhalika ambaye anakufanyia kibri katika dhulma aliyokufanyia.
Silaha. Kibri.
Sikiliza, bwana mkubwa huyu katika ukurasa namba 27 anasema, wadhakara Ash-Sheikh Abul Fadli, na ameeleza habari hizi Sheikh Abul Fadli Ibni Yaqub, nafa'ana Allahu bihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe manfaa kupitia kwa shekhe huyu na taaluma yake.
Ya Allah. Naam.
Annahu balaghahu min thiqati, hakika kwake yeye zilimfikia habari kutoka kwa mtu ambaye ni mwaminifu kabisa. Anasema man akhadha 41 hasa, yoyote yule ambaye atakayechukua vijiwe 41, yani tafuta vijiwe 41, ndio nakupa silaha hiyo kwa kodi maalum kabisa hii, kwa mtu ambaye amekudhulumu alafu analeta ujeuri, hata awe bilionea namna gani.
40. Kodi hiyo.
Hii ndio kiboko ya watu majeuri kwa kiwango hicho biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo huyu bwana anasema zilimfikia habari kutoka kwa mtu mwaminifu, anna man akhadha 41 hasa, atapochukua mtu vijiwe 41, wa hafara hufratan, kisha yule mtu akachimba shimo, kodi hiyo. Kisha baada ya hapo huyu mtu akachimba nini?
Shimo.
Shimo. Wa qaraa ala kulli hasati minha surata Yasin, alafu kile kijiwe sasa Akawa amekiandika jina la huyo dhalim ambaye anaye mdhulumu.
Mdhulumu.
Alafu kila kijiwe kimoja akawa anakisomea suratu Yasini moja biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Moja.
Wa alqaha fil hufra, na akifika mwisho wa suratu Yasini kile kijiwe anachokisomea anakitupa mle ndani ya shimo hilo, ila an yatimma adadul hasa, mpaka ilipotimia idadi ya vile vijiwe vyote 41.
Shimo. 41.
Maana yake utasoma suratu Yasini 41.
41.
Katika kila suratu Yasini moja utasomea kijiwe kimoja, na katika kila kijiwe hicho unakuwa umeandika jina la dhalim, yule dhalim ambaye ni jeuri, ni kibri, anayetaka kudhulumu mali zako.
Kimoja. Dhalim.
Kisha baada ya hapo unafanya nini? Thumma yusalli aljamia salata aljanaza. Kisha baada ya hapo huyu mtu atachofanya, vile vijiwe 41 vyote vishawekwa pale katika shimo, alafu atasimama huyu mtu atasali kama anavyoswalia swala ya jeneza, ndio atafanya vile vile. Anaelewa vizuri hapa?
Ala, ndio.
Hizi sasa ndiyo kodi ya mtu aliyefanyaje, aliyedhulumu, alafu anaonyesha kibri katika hali za namna.
Kibri. Dhulumu. Anaonyesha kibri.
Hapa hakuna uchawi, asikutokee mtu akakudanganya uchawi ule siri ile. Hakuna uchawi unaweza kusimama mbele ya Qur'ani, na hakuna uchawi unaweza ukatumia Qur'ani kurogea.
Qur'ani haipo. Vuruga hakuna hicho kitu.
Hakuna uchawi wa namna hiyo, hakuna kabisa.
Hakiwezekani.
Uchawi ni vitu vya najisi najisi, vitu vichafu vichafu, ndio uchawi unafanyika kwa vitu vya namna hiyo. Sasa kuna mtu anakwambia unajua Qur'ani haiwezi kuua. Nani alikwambia kwamba Qur'ani inaweza kuua au inaweza kumpa mtu riziki? Nani alisema maneno haya?
Hakuna.
Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Ukiyasoma yale maneno ya Mwenyezi Mungu unakuwa karibu na Mwenyezi Mungu, unamwambia ya Rabbi nifanyie kadha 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 kadha.
Mwenyezi Mungu.
Ndivyo inavyokuwa.
Yeye sasa ndo akupe.
Sahihi. Yesa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio akupe.
Ndo akupe au asikupe.
Na mara nyingi Allah anapenda wanaofanya vitu kwa ujuzi. Ndio maana Mwenyezi Mungu huwapa hawa watu.
Sahihi. Sahihi.
Sasa yanatokea majitu majinga ambayo hayajui njia za kufikia katika yale malengo ambayo yanaendea, yanajisomea somea vyao vyovyo, hakuna matokeo yote yanayotokea.
Malengo.
Alafu watu wakifanya matokeo yakatokea, lenyewe linakwambia ule uchawi, uchawi.
Wachawi.
Wewe sio uchawi, wewe hujui njia za kupita ili kufikia katika yale malengo.
Hujui njia. Sahihi.
Inna Allaha huwa alalimu wa yuhibbu alulama, Allah ni mjuzi na anawapenda wanaofanya mambo kwa ujuzi.
Nana. Kwa ujuzi sahihi.
Wewe huna maarifa, sasa utafikiaje katika malengo?
Haiwezekani.
Kwa hiyo acha watu wenye maarifa wafanye, asikudanganye mtu kwamba ile ni siri, ni siri, ni uchawi ule, uchawi. Sio uchawi hapa, hakuna cha uchawi wala nini. Ni maarifa ya kawaida na ni taaluma za kawaida kabisa.
Taaluma.
Yaani hawa hata Mtume aliposhika mchanga na kusomea surati Yasin wanaweza wakasema uchawi hawa.
Uchawi tena. Ndio uchawi wenyewe.
Yaani watu ni watu wa maajabu sana hawa. Basi wamepandikiza pandikiza vitu ionekane ni uchawi, ni uchawi.
Kila kitu uchawi, kila kitu uchawi.
Jamaa namna gani hawa? Basi inshallah. Kisha baada hapo, thumma tusalli ala kulli hasati minha surata Yasin, yeye utasomea suratu Yasin, kisha hivi vijio utavitupa katika lile shimo. Thumma yusalli aljamia salata aljanaza, kisha utaviswalia vyote hivi, yani vile vijiwe, sala ya nini? Ya jeneza, biniyati, vikiwa ndani ya shimo.
Vikiwa ndani ya lile shimo. Sawa.
Lakini unasali hiyo sala ya jeneza kwa nia gani? Biniyati almamuli, lakini ni kwa nia ya kile unachokifanya pale. Ya Rabbi, nakuomba mhalikishe, muangamize dhalimu huyu, dhalimu ambaye kipesa amenizidi, kimaarifa kanizidi, kimadaraka kanizidi, kiutawala amenizidi.
Dhalimu. Kiutawala.
Kwa namna hii mimi siwezi kutoboa kama huyu mtu huyu hajaangamizwa huyu. Ya Rabbi, na muangamizaji wa mtu huyu si mwingine ni wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ni wewe.
Kisha baada ya hapo anasali kwa nia hiyo, wayusamihi, na atamtaja jina dhalim mwenyewe ni fulani, anamtaja jina pale.
Fulani. Atajwe tu kabisa.
Unaona maarifa sasa ya mtu ambaye aliyodhulumiwa. Ittaqi da'wata almadhlum, Mtume anasema ogopa sana dua ya aliyodhulumiwa, kwa sababu dua hiyo haina hijabu baina ya dhalim na baina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Aliyodhulumiwa Mwenyezi Mungu.
Hakuna hijabu baina ya dua hiyo. Leo sasa watu wanaomba sana na wamedhulumiwa sana, alafu hamna kitu.
Afu hamna kitu.
Sasa hii kwamba Mtume anasema ogopeni dua ya mtu aliyodhulumiwa inafanya kazi gani sasa kwa utaratibu huu? Maana yake hamjui njia sahihi za kupita. Sisi tumekwenda huko ghaibuni, lakini njia tulioifanya ni hii. Sikiliza kilichotokea, wallahi ni mambo yanatisha katika hali za namna hii.
Inatisha Sheikh, inatisha. Inatisha.
Haya, thumma yahilu alaihi turab, kisha baada ya hapo huyu mtu baada ya kusalia ile sala ya janaza, atachokifanya sasa atafukia, tamimina juu yake nini?
Janaiz. Ule mchanga.
Ule mchanga sasa. Fa innal ma'mula lahu yahliku sari'an, hakika yule ambaye anayefanyiwa utaratibu wa namna hii ataangamia haraka sana, haraka sana ataangamizwa. Sawa. Tena waqad jarrabahu alqa'il wasaha indahu wa huwa thiqa, na kuna mtu alifanya majaribio. Achana na huyo, mimi hapa ninapokuambia nimeshafanya majaribio. Baada ya siku mbili tatu, yule mtu ambaye ni jabari, jeuri, kibri, ambaye ni dhalim, tukasikia tu bana jamaa kaanguka na helikopta, habari yake imeishia hapo.
Sahihi.
Kuisha habari yake, ndio mwisho wa nani? Wa watu madhalimu wanapofanya matendo kama haya.
Wadhali. Matendo mabaya.
Tumefanya si jambo ndani ya masiku matatu tu, tayari yule mtu alikuwa anaruka na helikopta anakwenda katika majukumu yake ya kazi, helikopta ile ikapata ikhtilafu ikadondoka, habari yake ikawa imeishia pale.
Shughulika, shughulika lipuka. Shughuli ikaishia pale. Hapo.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ardhi ya yule bwana ikarejea mikononi mwake, kwa sababu watu walikuwa wanajua pale historia ya ile ardhi.
Ikarejea katika mikono.
Pesa alipoteza hazikurudi, lakini ardhi ilirudi mikononi mwake.
Ilirejea, sahihi.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sasa katika hali za namna hii, kwa hiyo hii ni silaha mujarrab kabisa.
Yaani kwa lugha nyepesi kwamba anayesema hakuna cha kumfanya kipo
Sah. Kipo ni watu tu hawataki au wameamua kupotezea tu.
kupotezea, lakini sio kama umeamua kweli
Na kuna mtu mwingine akwambia kama unaweza nifanyie mimi. Sasa wewe mimi nina faida gani na wewe?
na wewe
Hebu jiulize tu swali, nifanyie mimi, nifanyie mimi nione, nifanyie mimi. Sasa mimi nina faida gani na wewe? Yaani kuwepo kwako mimi sipati madhara yoyote, kuto kuwepo kwako sipati faida yoyote.
huja ni sipati faida yoyote.
Nipoteze muda wangu eti nifanyie mimi, nifanyie mimi. Mimi nafanya pale ambapo kuna faida na kunapohitajika kufanya, sio kila wakati unajifanyia fanyia tu.
Tunafanya na kunapohitajika. So
Mambo hayaendi hivyo ndugu zangu.
lakini Sheikh, hapa kuna vitu ambavyo nimejaribu mimi kuvielewa, labda inawezekana ikawapa faida wanaotutazama na kutufuatilia wakati huu, kwamba nilichobaini kuna namna hii dua ya dhalimu huwa haina pazia baina ya Mwenyezi Mungu na yule anayeomba.
Sah. Sahih. Tayib. Sahih. Sah.
Lakini nimeona kuna uandishi hapa wa jina la dhalim katika yale mawe.
Sah. Tayib.
Nimeona hapa kuna shimo limeandaliwa, lakini bahati nzuri sana nimekwenda kule nikaona kuna Yasini zinasomwa, lakini haikuishia hapo tu, kuna swala inaswaliwa.
Sahih. Sah. Sahih.
Lakini pamoja na swala hizo kuswaliwa, bado kunahitajika nia atajwe kabisa yule dhalimu mwenyewe.
Naam. Na huyo sahih. Tayib.
Lakini haitoshi, maana yake ndani ya matendo haya yote yana muda uliozingatiwa.
Sahih. Na ndio maana nikasema watu wengi sana wanadhulumiwa, na dua ya kudhulumiwa wanaomba kila siku, lakini hakuna kinachobadilika.
Sana
Shatiti shamlahu damiri diara, kwa afu hakuna kinachobadilika.
kabla uwe dabiri diara.
Ni kwa sababu njia wanazopita hawa sio za kimaarifa.
Hatari sana.
Njia za kimaarifa ni hizi.
Ala.
Kwa hiyo wakati lazima kuwe na wakati pia muwafaka wa kulifanya hili jambo. Sio kila wakati tu mtu anakurupuka tu anafanya.
Saizi kaa hapa.
Hapana, kaa hapa.
Umefika tu bwana.
Kaa hapa tufanye. Haiko hivyo mzee. Kuna taratibu zake na kuna target zake.
Ala.
Ndio maana hata tunaona watu wanaswali sana zile swala za qiyamul lail. Wanasimama visimamo vya usiku.
Somo ya usiku.
Kwa malengo gani? Rehma za Mwenyezi Mungu zinafanyaje? Zinashuka nyakati hizo.
Zinashuka.
Basi ndo hivi hivi inatakiwa uwe na maarifa ni nyakati gani mustajaba zaidi kwa tukio hilo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ni taaluma nyingine sasa. Aiwa, ambayo inshallah mimi niahidi kwamba katika vipindi vijavyo pia tutakuja kuiweka taaluma hiyo ya hizi awqati almunasabati li amri, nyakati zinazokwenda maalum kwa jambo husika biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Husika. Bwana ndugu yangu, mimi nikwambie silaha ambayo niliyokuambia na kuuzia hii umeuziwa bure kabisa, silaha ambayo unaweza kuitumia kwa yule dhalim ambaye amekudhulumu, lakini ni jeuri, ni kibri, na bado anakuonesha kwamba yeye Ni mtu mwenye hali ya namna gani kwake, ima kwa uwezo wake wa kifedha, ima kwa uwezo wake wa nafasi ya kicheo, au uwezo wake wa utawala na vitu kama hivyo. Anakuoneshea kiburi na jeuri hiyo. Cha kufanya kipo.
Kipo sah,
Cha kufanya ni nini? Pitia taratibu huu ambao ulioelekezwa, na kisha baada hapo fanya masuala haya kwa taratibu hizo, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, taraji kwa matokeo makubwa utayapata. Lakini pia kuna mtu anasema mimi sawa naweza nikafanya, lakini kuna vipengele sitovipata, mfano namna ya kupata wakati munasaba na jambo hili naweza nisiupate, lakini pia namna pia ya uandishi wa hilo jina itaandikaje, vijio vyenyewe ni vidogo vidogo, inakuwaje? Basi mimi nakutaka wewe tu mwalimu ulioweza kutoa taratibu huu, ndio wewe huyo uweze kunifanyia mahala popote unapokuwa, uwezekano wa kufanyiwa upo, ila tu ni lazima taratibu ziweze kukamilika.
sahih,
Ikiwa tunavyosema kwamba ikiwa utamshughulisha mtu aache jambo lako kwa ajili ya jambo lako wewe, hautokwepa kugharamia thamani ya muda wake, lakini pia na utendaji wa jambo lako ili liweze kuwa katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Unaweza pia kutumia fursa hiyo hiyo ukawasiliana nasi kupitia namba za simu unazoziona hapo, katupigia simu, katueleza vizuri kwa ufasaha wa hali ya juu, na kisha tutakushauri na kupa taratibu namna zinatakiwa kufanyika, kwa sababu kuna wakati mtu anaweza kufanyiwa hapa tulipo sisi, lakini kuna wakati lazima tuafike mahala ulipo ili kumaliza jambo lako ile kwa ufasaha wa hali ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
ulipo sah,
Na mimi nikwambie tu kwamba hii taaluma unapewa bure ili ufanye wewe mwenyewe, na ikiwa unataka kufanyiwa basi hautokwepa kugharamia thamani ya ufanywaji wa jambo lako.
mwenyewe sahih,
Na sio kufanya jambo lako tu, ni vile ambavyo maelekezo yatakavyotolewa ndivyo unapaswa kutekeleza utaratibu huo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kheri nyingi naamini zitapatikana, na kubwa kabisa mimi nikwambie tarehe 13 ya mwezi wa 8 tutakuwa na dua maalumu kabisa kwa ajili ya watu ambao waliojisajili pamoja nasi kuanzia hapo nyuma. Pindi tu tulipoanza kutangaza, basi tayari watu wamekwisha jisajili na orodha idadi tunayotaka sisi imebakia chache kabisa. Kwa hivyo ikikamilika, maana yake itakachofanyika ni utaratibu tu unaoendelea, utaendelea kwa wale watu ambao walikamilisha, na baada ya hapo wewe hautopata nafasi hiyo.
naam,
Tumia fursa hii sasa uweze kuwasiliana nasi kwa ajili ya dua ambayo ni maalumu sana. Tumeshaelezea kwa ufasaha hali ya juu, tumeelezea kwa upana sana, lakini pia bado pia maendeleo ya kuelezea inaendelea siku baada ya siku.
sah,
Kubwa tu ni wewe kuwasiliana nasi tukupe utaratibu wa namna ya kuweza kutekeleza. Ukishatekeleza utaratibu huo, basi moja kwa moja utaingizwa katika orodha ya watu ambao watakaofanyiwa dua kwa maana ya hitimisho ya dua lenyewe siku Alhamisi mwezi wa 8 tarehe 13. Hivyo jisajili sasa, wasiliana nasi sasa, upewe utaratibu, na baada ya kutekeleza utaratibu huo utaingia rasmi katika utaratibu wa dua hizi zinazoendelea kama siku yote haya mpaka kufikia tamati ya siku hiyo ya tarehe 13 ya mwezi wa 8 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
sah.
Kumbuka vipindi vya Ruka ofisini kwetu hapa Mbagala Kizuiani, barabara kuelekea jeshini, kila siku kuanzia majira ya saa 2 asubuhi mpaka saa 8 mchana tunakuwa hapa kwa ajili ya huduma za aina mbalimbali. Hivyo wasiliana nasi kutupigia simu kutokana na namba hizo hapo, ima kwa WhatsApp au simu ya kawaida, tuma message, utasikiliza, utashauriwa, tupewa mwongozo uliokuwa bora namna kuweza kufika tulipo, na kheri nyingi zitapatikana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nakuja na suala moja muhimu ambalo ni tanbihi ama tahadhari ya kwamba kumezuka matapeli ambao wakitumia jina la Sheikh Yusufu Diwan Al-Ghazali wakijifanya wao ndio Sheikh Yusufu mwenyewe. Kwa hivyo mnaweza kuona mfano huyu bwana huyu. Watu wametapeliwa wengi mpaka kufikia sasa kupitia bwana huyu hapa, yeye akidai kwamba yeye ndio Sheikh Yusufu Diwani mwenyewe, na kwa bahati mbaya sana na watu hawawezi kuona tofauti kwa sababu ameweka mada zote za Sheikh Yusufu Diwan Al-Ghazali, na kubwa ndio natoa tanbihi, na hapa Sheikh atatia neno kwa ufupi kabisa kwa watu hawa ambao wenye taratibu hizi za kufanya utapeli kupitia jina lake. Yeye anazungumza kitu gani na ni ipi tahadhari kwa jamii ambayo imekuwa ikitufuatilia kwa nyakati zote? Sheikh, kuna hili suala ambalo liko mbele yetu hapa la utapeli na limeshamiri kwa kweli, chaneli ni nyingi sana ambazo nachukua mada zetu wakijidai kwamba ndio wewe, na kwa bahati mbaya pia wanavyoweka ni kazi ngumu kidogo kubaini kwamba sio wewe. Lakini wito wako wewe na watu wa namna hii, nini unawaambia jamii ili waweze kuepukana na utapeli unaoendelea siku baada ya siku?
Naam, jambo la kwanza mimi ni wape pole wale wote ambao wametapeliwa kupitia huyu bwana na wengine. Ndugu zangu, Napenda niwafahamisheni akaunti yetu sisi sio hii mnayoiona hapa. Hii ni akaunti feki. Huyu mtu kaandika Sheikh Yusuf Diwani, kaandika hivyo. Hii sio akaunti yetu sisi na wala hatuijui kabisa. Na hizi namba alizoweka hapa ni namba zake, huyo mtu sisi hatumjui. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye amewasiliana na huyu bwana akahisi anaongea na Yusuf Diwani, huyo katapeliwa. Namba zetu sisi ni hizi hapa. Lakini kadhalika vile vile ukiona unaambiwa tuma pesa, alafu jina la upokeaji wa pesa linakuwa tofauti na jina la Yusufu Mshindo Diwani, jua kabisa hapo unaibiwa. Huyo unayemtumia pesa sio Yusufu Diwani. Ili awe yule ambaye wewe unamtumia pesa awe Yusufu Diwani, majina yatakuja hivyo hivyo, Yusufu Mshindo Diwani, ndio majina yatakuja katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo shtuka ndugu yangu, ukiona anakwambia mimi ni Yusufu Diwani, alafu kadhalika anakwambia tuma pesa, unamuuliza majina atakayotokea katika namba hii inayopokea pesa ni majina gani? Anakutajia majina tofauti, au unaona majina tofauti na majina ya Yusufu Diwani, jua kabisa huyo ni tapeli, anakuibia na sio Yusufu Diwani. Channel za namna hii ni nyingi sana, watu wamezianzisha kwa lengo la kutapeli watu, yaani wanatumia jina langu kwa ajili ya kutapeli watu.
Naam.
Kwa hiyo kuweni makini ndugu zangu.
Na
Tumejitahidi sana namna ya kufanya ili kuweza kudhibiti hii hali, ni ngumu sana kuidhibiti. Kwa hiyo jambo la msingi ni sisi kuwapeni tahadhari nyinyi jamaa zetu. Inawezekana mkaa mnaongea nao sana, mkahisi mnaongea na sisi, mkawatumia pesa, mkahisi mmetutumia sisi, lakini la, sio sisi kabisa. Sisi akaunti yetu na namba zetu ni hizi ambazo unaziona, lakini akaunti ya huyu jamaa ni tapeli, kaandika Sheikh Yusuf Diwani, na bahati mbaya akachukua klipu zetu nyingi kaziweka. Kwa kweli unaweza ukaamini ukahisi ni yeye, lakini namna nyepesi ya kufahamu kwamba sio yeye, chukua namba zake hizi, we muulize, tumwambie bwana, nataka nikutumie fedha katika haya ambayo tumezungumza. Je, jina linatokea nani? Akikutajia tu jina litakalotokea katika hiyo namba ambayo anataka atumiwe pesa likatokea tofauti na jina la Yusufu Mshindo Diwani, jua kabisa huyo unayezungumza naye sie, na kadhalika vile vile ujue huyo anakutapeli, huyo ni tapeli.
nitapeli.
Kwa hiyo kuwa makini sana kutokana na haya masala ya kimitandao, ni hatari sana ndugu zanguni.
Na kitu kingine Sheikh, hapo kwa kumalizia nikukumbushe kwamba bahati mbaya sana watu hawa matapeli kwanza hajulikani ofisi zao zilipo.
Sah. Ziko wapi? Sahihi kabisa.
Kwa
Naam, hawa utamwambia bana, basi nataka nije nikuone, atakwambia we fanya tu taratibu, tuma pesa, mimi nitakufanyia jambo lako.
nitafanyia jambo lako.
Yani ndio wako hivyo.
Maana yake hawana anwani sahihi ya kupatikanwa kwao.
Sah.
Kwa hivyo akiwepo ukiwa Zanzibar, ukiambia niko Zanzibar atakwambia nipo Dar es Salaam, na ukiwa Dar es Salaam atakwambia nipo Zanzibar, ili mradi tu kwamba muonekane kuna kupishana kwa namna moja ama nyingine.
Sahihi. Zanzibar. Na ukimwambia nipo Zanzibar atakwambia niko Mbeya.
Kumbuka kwamba
Na ukimwambia niko, yani lazima tu yeye akwambie sehemu ambapo itakuwa ni mbali na hapo ulipo wewe.
niko Mbeya ulipo wewe.
Sasa huu ni utapeli na ni uhuni. Sisi ofisi yetu inapatikana hapa Mbagala Kizuiani, barabara ya lami ya Jeshini, ndipo inapatikana ofisi yetu, na namba zetu zote zinatoka jina hilo hilo, Yusufu Mshindo Diwani.
Yusufu Mshindo Diwani.
Zote namba zetu zinatoka jina hilo. Ukiona namba inatoka jina lingine, tapeli huyo, anakudhulumu, anakutapeli. Shituka, zinduka haraka. Hatuhusiki sisi na chaneli za kitapeli hizo.
Na kwa hakika tutoe tutanbii kwamba jamani, tuzinduke. Ukimwona mtu anakwambia tuma tu, tuma tu, na wakati we mahala ulipo unaweza kumfikia. Na sisi watu ambao kwa Dar es Salaam hii tunawaambia wafike kabisa ofisini kwetu, kwa sababu ndio sehemu sahihi ambayo unaweza kukutana nasi na huduma zile zikaendelea hapo. Wale labda tu wale ambao wako mbali sana na hakuna namna ya kufanya, na hata ikiwa hivyo basi majina atakayokuja akiambia kutuma pesa yatakuja vile Yusufu Mshindo Diwani, lazima yaje hivyo.
Diwani, sah.
Kwa hivyo ukiona tofauti, jua kabisa hapo unapigwa. Ogopa matapeli. Matapeli ni wengi sana, hawana wachokijua isipokuwa watumia zile taaluma za watu na kufahamika kwa watu, lakini pia na ustawa wa watu kwa ajili ya kutapeli watu wengine. Zinduka katika jambo hili, ni hatari sana. Kumbuka kwamba ofisi yetu iko Mbagala Kizuiani, barabara kuelekea Jeshini, na namba zetu za simu Ni hizi ambazo unaziona hapo na sizo zingine. Kumbuka kwamba ni hii tumetoa kama mfano tu akaunti, ila zipo akaunti nyingi sana ambazo kiukweli hata tukiweka hapa zinaweza kafika hata 100, lakini zinduka ni kwamba nili zetu zote zinakuja majina ya Yusufu Diwani.
Nyingi. Ni feki.
Ukiona unamtuma pesa jina lingine hapo unapigwa ndugu yangu. Kuwa makini, zinduka.
Na niwaombe tu ndugu zangu ambao mtapata klipu hii, naomba isambazeni kwa kasi sana ili kuwanusuru ndugu zetu wasiende wakatapeliwa na hawa matapeli.
Basi ukipata klipu hii msambazie na mwenzako ili kunusuru wigo na watu wengi ambao tayari wamekwisha tapeliwa wasitapeliwe na wengine ambao bado hawajafikika katika mikono ya watu hawa ambao ni hatari sana katika masuala ya utapeli. Na jitihada zimefanyika na ripoti ziko polisi, tunaendelea kutafuta, ila atakayepatikana mmoja katika hao basi ndio atakayedili kulipa za watu wote ambao tayari wamekwisha tapeliwa.
Tapeliwa, sawa.
Kwa hivyo na wewe kama unafanya mchezo huo, acha mara moja, ni hatari sana. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mawasiliano zaidi tupigie katika nambari zifuatazo: 0748 86 97 33 au 0659 86 97 34.